Habari zenu, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Hadija Hamisi Muchenyi. Kwa majina naitwa Hadija Hamisi Muchenyi, nimekuja kwa staili nyingine. Nimezoea ni daktari wa ngumi za kulipwa commission, lakini sasa hivi nimekuja kwa kitu kingine. Ni mjumbe wa commission ya kusimamia ngumi za kulipwa Tanzania. Nashukuru sana. Mimi ni kama mjumbe nimechaguliwa kwa kura nyingi, naamini ni upendo mkubwa sana kwa wadau wa ngumi ambao nilikuwa nao. Kwa hiyo ninachosema, ninaishukuru kamishna ya kusimamia ngumi, wajumbe wote waliopiga kura, viongozi wa BMT ambao ni serikali yetu. Nachosema kwa wadau wote wa ngumi, mtaniona ni mwanamke peke yangu, lakini nimesimama kwa sababu nilikuwa na haki na nilikuwa na hamu kubwa ya kutaka kutetea wanawake, lakini lengo langu limetimia. Si kama wanaume siwapendi, hapana. Lengo langu limetimia, nataka niwafikishe wanawake, najua nakutana na changamoto nyingi sana. Kwa hiyo nachosema, nawaahidi wajumbe wote, ninawapenda sana, nitasimamia haki kwa mabondia wote wa kike na wa kiume. Ninashukuru na asanteni sana. Yes, kuwepo vile vile. Wanasema kuwa kwa sababu kuingia kwenye commission mjumbe anafanya kikao kwa mara moja, miezi mitatu kwa mara moja. Kazi yangu ya daktari itabakia pale pale, lakini kwenye udaktari nitakuwepo vile vile. Yes, kwenye sekta ya afya hiyo amini nitabadilisha. Kama nilikuwa niko nje ya commission, niliweza kubadilisha sehemu kubwa sana mpaka naona ngumi zimefika pale upande wa afya. Na imani sasa hivi nitatumia nguvu ya ziada kusudi yale malengo ambayo mnaona vitu vinakwenda tofauti hiki na hiki, nitakitumia kwa nguvu zangu zote, kwa ushauri wa madaktari wenzangu, kwa ushauri wa commission, nitafikia pale ambapo kama nchi zetu zingine wanavyofanya za kimataifa, kuwa tunakuwa tuko katika mstari mzuri. Asanteni sana.
Asante. Kwa majina naitwa Peter Jacob Kulunge, ni mjumbe mpya wa Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania baada ya uchaguzi uliofanyika jana tu. Mimi kwanza nianze kushukuru wapiga kura wote waliopiga kura, kwa maana walionipigia, lakini pia na wale ambao hawakunipigia kwa maana ya kuleta challenge kwenye ngumi zetu na kutafuta aliyekuwa mwenye nguvu. Lakini na idara nyingine nyingi, kwa mfano BMT na mambo ya namna hiyo. Lakini mimi niseme dhamira ya mimi kugombea kuwa mjumbe wa commission kwamba mimi ni mdau wa ngumi wa muda mrefu. Sasa imefika hatua nitumie nguvu zangu kama kijana kuhakikisha ngumi za kulipwa Tanzania zinasogea mbele zaidi. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa ambayo ilinipelekea kuja kugombea kuwa mjumbe wa kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania. Asanteni sana. Asante. Mimi kwanza niseme wazi, kazi ya mjumbe ni kumshauri rais, makamu wa rais, katibu, alimradi tusogee mbele zaidi na kuona changamoto zilizokuwa chini ili tuzitatue ili tuende vizuri zaidi kwenye ngumi. Sasa basi, kwa niahidi wazi, kwa maana baada ya kuchaguliwa nitatumia nguvu zangu zote kuhakikisha namshauri vyema rais wa chama cha ngumi za kulipwa Tanzania, alimradi tusogee zaidi, ngumi zipate sura mpya zaidi. Asante sana.
Labda ushauri wako utaanza na wapi sasa, ambapo wewe ulikuwa nje na ulikuwa mjumbe, umeona mapungufu na sasa unakwenda kushauri, unaanza na wapi?
Sawa. Kwenye ngumi wako wadau mbalimbali, lakini iko kada ambayo yenyewe kabisa ndio inafanya hilo tukio, kwa maana ya mabondia. Wao wanafanya tukio lenyewe ile kabisa. Kada zingine zote hizi tuko kwa sababu ya kuona mabondia wanafanyaje, wanapigana. Sasa mimi nitasema moja kwa moja kwa mabondia, nitasimama kuona ni namna gani shughuli yetu hii ya ngumi ni mchezo ambao leo unakuwa ajira, lakini mwisho wake hauna mafao, mwisho wake una madhara, una nini. Kwa hiyo nia yangu kuona jinsi gani mwisho wa bondia unaenda kuwa mwema zaidi. Kimsingi mimi kwangu nitaanza na mabondia wenyewe. Asante sana.